Main challenge is mostly comes from the families. The poverty index within Cheptais iko juu kidogo. So sometimes these children wakikosa pads, wakikosa hizi necessities, they seek refuge kwa hawa the boyfriends and girlfriends. And two, there is also a high rise of Romeo and Juliet in that mtoto ni mdogo, msichana ni mdogo, pia kijana ni mdogo, and sheria haikutukubali sisi kufunga watoto. Kangaroo courts is still a challenge.
Ukienda shuleni, avoid walking alone. At least be in a group so that if something happens, wale wengine wenye mko na wao wanaweza kusaidia to report. Sawa sawa.
We've seen our learners shaping up on terms of career objectives and the early vision development. So we want to encourage that the same process can be even further be taken to our schools through the G&C sessions, through the other practices that is within the school guidelines. We encourage that a girl child or any other student must be given a right to education.
Visa vya mimba ya mapema na dhuluma za kijinsia zimekuwa mingi sana katika eneo letu la Cheptais na Kenya yetu kwa jumla. Ndio maana shirika la SHOFCO likaona ni vyema likuje liwafunze nyinyi bado mkiwa wadogo, mjue haki yenu na mjue jinsi ya kufanya nini, jinsi ya kujilinda. Sababu ile wakati wewe unatembea na huyo kijana, wewe ukipata mimba, yeye masomo yake inafanya nini? Inaendelea. Na ukimaliza shule wewe hukusoma, yeye alisoma. Unafikiri atakuja kuoa? Ataenda kutafuta msichana ambaye alisoma. Wewe utabaki na umaskini nyumbani. Sababu hii kuminyaa na matanga, hapo ndio mimba za mapema hapo ndio zinapatikana. Madawa ya kulevya mnaanzia kutumia huko. Kwa hivyo kutoka leo nataka tukubaliane kwamba wale mko hapa na mwende nyumbani mwambie wenzenu imepigwa nini? Marufuku. Na waomba kwamba tutie bidii shuleni na tuheshimu wazazi wetu.